Show ya Marioo ndio ilikuwa kali zaidi siku ya Mwananchi. Ni maneno ya mchambuzi Oscar Oscar ambaye anadai kwamba katika siku ya Mwananchi kuna wasanii baadhi, yani kwenye matamasha hayo mawili ya Simba pamoja na Yanga, kuna baadhi ya wasanii waliweza kufanya vizuri zaidi. Kwa mfano ukichukua show ambayo ilifanyika kwenye Simba Day, basi Alikiba aliweza kufanya vizuri zaidi, lakini pia JOMAKINI naye aliweza kufanya vizuri kwenye hiyo show. Ukija kwenye upande wa siku ya Mwananchi, basi Marioo ndio ambaye aliweza kufanya vizuri zaidi kwenye hiyo show tofauti na wasanii wengine. Kwa upande wake Oscar Oscar anadai kwamba kuna wasanii wengi ambao hakuweza kufanya vizuri kutokana na mipangilio ya vitu ambavyo alikuwa ameviweka. Kwa mjibu wa Oscar anadai kwamba wasanii wengi hawakupangilia, kwa mfano nyimbo, hawakuweza kujua kwamba ni nyimbo ipi ambayo ianze na itafuata ipi ambayo mashabiki wataweza kuipokea vizuri zaidi, ila walikuwa wanachanganya changanya. Kwa upande wake JOMAKINI, Alikiba pamoja na Marioo waliweza kupangilia vizuri, na ndio maana walifanya show ilikuwa kali zaidi siku hizo mbili, huku wengi wakidai kwamba kutokana na kile ambacho kilifanyika na baadhi ya wasanii akiwemo Harmonize kwamba hakupangilia nyimbo zake, lakini hata yeye mwenyewe hakujipanga kwa kuwa alifika hatua akawa anahema mwenyewe, anakimbia uwanja anahema, lakini anasimama anawasumbua mashabiki, mikono juu, mikono peleka huko, basi haikuwa inapendeza. Kwa upande wao wadau waliweza kutoa maoni hayo kwamba ni kweli show hizo ziliweza kufanyika, ila kuna baadhi ya wasanii ambao waliweza kufanya vizuri, lakini wengine hawakufanya vizuri, hususan Marioo alifanya vizuri zaidi, Billnass nayo alifanya vizuri, alipangilia nyimbo zake, hakuwachanganya mashabiki, kwa kuwa ukiwachanganya mashabiki hawawezi wakakuelewa ni nini unachomaanisha, na badala yake unajikuta unahema ovyo ovyo wewe mwenyewe badala ya mashabiki kuweza kukusikiliza na kuwaimbia zaidi. Aliweza kuzungumza Oscar Oscar na wadau wengine. Endelea kufuatilia ili wa kwanza kupata taarifa zetu.